Wakati mitume wapo katika gereza, ndani ya gereza, nje wamewekwa walinzi. Matendo 5:18 na kuendelea. Walipowekwa walinzi, wakati mitume wamezuiliwa kwenda kuhubiri Injili, manake wapo kifungoni. Nataka nikuoneshe nguvu ya kumwamini Yesu Kristo ambayo inaweza kukutoa katika kifungo cha namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo cha namna yoyote. Usiku malaika anakuja anawatoa pasipo hata mlinzi wa nje kujua, na anawaambia nendeni mkahubiri, mkaendelee kuhubiri. Ndio maana nakwambia unaiaminije hiyo imani ambayo unasema unaweza ukaushinda ulimwengu? Kuwa mtu ambaye umeyatoa maisha yako, sio ukitoka hapa wewe ni Mkristo wa ndani ya ibada, ukitoka nje unaendelea na mambo yako, unaendelea na mambo ambayo wengine wanafanya huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu mitume walijitoa maisha yao, ndio maana nuru ya Mungu iliangaza, kila kifungo hakikuwa na nguvu. Tunaona Paulo na Sila, vifungo vinaachia. Kwa sababu gani? Iko nuru ya Mungu imejaa ndani yao. Kwa sababu ukiwa katika shimo alafu kuna giza, unaweza ukaona hata pa kuwekea mguu. Ndio hicho kinachotusumbua wewe. Tupo katika mashimo lakini hatuna nuru. Leo nakutangazia nuru ya Kristo iangaze katika maisha.